Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo akitembelea katika maonyesho ya wakulima Nane Nane yanayoendelea huko Dole, wilaya ya Magharibi A Unguja.
Nadhani wakati mwingine tufikirie kuwaalika hata walioko nje, pengine ikiwezekana mwakani. Naamini watakapoweza kuwa na mashirikiano tutaweza kufaidika sana. Lakini nimekwenda wakati fulani Uganda, nimekwenda Kenya, nimetembelea KARI, ile taasisi yao ya kilimo. Kwa kweli wana mambo mengi ya kilimo, lakini pia na ya mifugo vile vile. Wana improved kienyeji, kuku wa kienyeji ambao kwa hakika ni wazuri. Hapa kwetu hawajafika. Nilitegemea kwamba labda kwa wizara ingeanzisha mashirikiano, naamini watakapoweza kuwa na mashirikiano tutaweza kufaidika sana.
Amesema kuwa kilimo hicho ni kile kinachozingatia ujuzi wa kitaalamu katika kuongeza mazao, pamoja na kutoa wito kwa mamlaka inayohusika na kilimo kuwashajihisha wakulima kujikita katika kilimo cha kisasa na kufanya kilimo kuwa biashara zaidi ili kukidhi soko la dunia.
Tuko kwenye uzalishaji, lakini nadhani vizuri sasa hivi tuweko kwenye biashara, tutilie mkazo sana, kwa sababu uzalishaji tunajitahidi, mbinu zipo, uwezo wa kuzalisha unaonesha kwamba ni mkubwa. Kwa mfano kama alizeti. Alizeti ni kitu ambacho ukitizama sasa hivi kuna mashine nyingi za kuprocess mafuta ya alizeti, ukitizama na mashudu yake, faida zake. Lakini sasa ukisema umelima kwa mfano eka 10, 15, kwa hakika bado hiyo haijawa kibiashara. Ni vizuri kutizama kwamba fursa hiyo ipo, kuunganisha ili ikawa kweli ni fursa ya kibiashara.
Naye Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema kwamba dhamira ya serikali kupitia wizara hiyo ni kufanya kilimo kuwa uwekezaji wenye tija na faida kwa wakulima na taifa kwa ujumla.
Tunakwenda na mkakati wa kuona kwamba tunaweka wazi mbinu zetu na uhamasishaji kuona kwamba tunaingia katika uwekezaji huu wenye fedha katika sekta ya kilimo kuweza kucreate ajira na hatimaye kuongeza uzalishaji katika nchi yetu.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman amekutana na kufanya mazungumzo na kamishna mpya wa Jeshi la Polisi Zanzibar, CP Hamadi Khamis Hamadi, aliyefika ofisini kwa lengo la kujitambulisha kufuatia uteuzi wa hivi karibuni uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nikiripoti.